Unapoona hali iliyokukuta ni kweli hauko mbingu ya saba, hauko. Badala yake umeingia kwenye mafundisho manyonge ambayo yanakutengeneza, yanakuweka kwenye sheria, na hiyo sheria imekuwekea hukumu, na hiyo hukumu imesababisha pazia la hekalu likae mpaka utoke hapo, utoke kiufahamu, maana wewe ni ufahamu, ili urudi mahali ambapo unapaswa kukaa. Unajua lile pazia la hekalu lilikuwa linawaingizia faida kule ndani, ndio maana hawakutaka liondoke. Sasa Yesu alipokuja akaondoa faida yao, maana muda wake umekwisha. Na leo wachungaji wameweka pazia la hekalu tena, wamekuwekea pazia la hekalu, huwezi kuketi mbingu ya saba. Aina ya mafundisho yanayofundishwa kanisani kwako ni pazia la hekalu. Aina ya mahubiri yanayofundishwa kwako kuhusu kuomba na kumtafuta Mungu ni pazia la hekalu. Utawezaje kuketi na Mungu? Na ni rahisi sana Mungu kukusamehe na kukutoa huko uliko, kama mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake. Ni rahisi sana, lakini ni ngumu sana mtoto ambaye hajawa mpotevu, aliyepo nyumbani kwa baba yake, ambaye hajawahi kuomba urithi kwa babaye, kuketi na mapenzi ya baba yake anapoona mwana mpotevu amerudi. Watu wengi walikuwa wanaomba uamsho ufike, uamsho, injili ya uamsho irudi, uamsho wa kanisa, uamsho wa kanisa, lakini hawakujua aina ya mafundisho ya huo uamsho wa kanisa ni aina gani ya mafundisho. Mtoto aliyepotea alipokuja, alipofika kwa baba yake, baba yake akafurahi, likawa jambo jema. Ni rahisi sana. Alikuwa ametazamia atafanywa kuwa mtumwa na chakula cha shida, afanye ale chakula kama watumwa, lakini baba yake akasema, wewe ni mtoto wangu, ulikuwa umekufa, sasa umefufuka. Yule kijana akajikwaa aliyekuwa ndani, kama ambavyo kanisa la walokole walivyojikwaa. Walokole wamejikwaa, Wapentekoste wamejikwaa, wamekwamia hapo. Mungu anapoleta kitu kipya, sio kipya, ni kile kile, ila kilikuwa ulikuwa hukijui. Ni kama kilikuwa hakipo kwako. Ni kwamba ulikuwa na pazia la hekalu. Kwa hiyo unasema injili hii ni mpya, haya mafundisho mbona ni magumu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umezoea mafundisho ya pazia, ya kuwekewa ndani ya pazia, kama Wayahudi walivyokuwa kwenye ndani ya pazia, wakiendelea kusikia Torati ya Musa, lakini hawaishiki. Pazia ni kizuizi. Kwa hiyo Yesu alichokifanya ni kuondoa pazia ili watu waketi pamoja na sanduku la agano siku zote. Bwana aliponijia barazani kwake akanivuta nikaenda, akaniambia kaa hapa nikuonyeshe mambo yaliyoko. Nataka watu wangu wakae hapa daima, wakae na mimi daima, wasiondoke. Nilipowanunua nilitazamia nikae nao mbingu ya saba, wasitoke. Wai wao umefichwa hapa. Wachawi wanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kulogwa kumetoka wapi? Kwa nini unalogwa na umeokoka? Maana yake nani akakuambia uchukue wai wako huko ulikokuwa? Kwa nini umechukuliwa huko uliko? Tunamshukuru Mungu kwa wema wake ambaye ametujalia afya njema na kuwepo mbele zake tukimtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wengi wanaojua kwamba Mungu ndiye anayemtafuta mtu na si mtu anayemtafuta Mungu. Maana yake Mungu akishamtafuta mtu akampata, eneo linalofuata ni mtu kukaa mbele za Mungu siku zote. Lakini Mungu akishaondoka, Mungu akiondoka, si kwamba ameondoka, ni wewe ndio umeondoka kwa Mungu. Wana wa Israeli ndio waliokuwa wanaondoka kwenye nyua za Bwana, walikuwa wanaondoka kwenye nyua za Bwana, wanafanya maagano na Wafilisti, wanafanya maagano na miungu mingine, wanafanya maagano na miungu ya mataifa. Alafu wakifanya namna hiyo Mungu anawaacha. Sasa neno kusema Mungu anawaacha haimaanishi kwamba Mungu aliwaacha, ila wao ndio wamemwacha Mungu. Sasa Mungu anasema nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema nirudieni mimi, maana yake rudi. Sasa yeye yuko wapi? Kumbuka tunaketi na Mungu kupitia agano hili jipya la Yesu Kristo, ambaye amekuwa mdhamini wa agano hili, ambalo agano hili lilikuwa ni agano la tohara alilofanya Mungu na Ibrahimu katika mwili, lakini lilithibitishwa katika roho Ibrahimu alipokuwa baba wa imani katika roho.
Na Bwana akasema mataifa yote watajibarikia kupitia Ibrahimu. Kwa hiyo Yesu alipokuja, sasa na Ibrania sura ya 8 na ya 9, akawa mdhamini na mjumbe wa agano jipya. Sasa lile agano Yesu akatununua, akatuingiza ndani ya sanduku la agano. Kumbuka lile sanduku lilikuwa limefichwa katika pazia, ndani ya pazia la hekalu. Na hapakuwa na watu wanaweza kuingia ndani ya lile sanduku wala kuliona isipokuwa kuhani tu mara moja kwa mwaka. Anaingia kule patakatifu pa patakatifu. Sasa Yesu alipokuja akakiondoa kiambaza, yani akaondoa pazia. Sasa leo nataka tuone baadhi ya vipengele wakati na kurudisha nyuma kidogo kwenye hilo eneo la kuondolewa pazia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe pazia linaweza likarudije. Acha nirudi hapa. Tukaenda volume 2. Tukaona eneo la giza, kwamba litumia giza kama fursa yenye lifti, yenye salama, itakayoweza kuketisha mbingu ya saba. Haya masomo yako huko ndani, nisirudi sana huko nyuma. Volume 3 pia nikaenda na volume 4. Sasa nataka nijikite hapa. Ukitatizwa hapa nilipofikia, kama umepata clip hii leo, wewe rudi nyuma, fuatilia mafundisho yangu Tengwa TV, ingia pale ndani, utaona mtiririko wa haya masomo, na tutakwenda mpaka volume 12, maana sio leo nitalimaliza hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone kipengele cha lile pazia la hekalu. Kipengele cha pazia la hekalu. Pazia la hekalu. Lakini kipengele kingine tutakwenda kuona kipengele cha huzuni. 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 Kwenye volume 5, kwenye sehemu yetu ya 5. Huzuni. Kipengele cha tatu tutakachoenda kuona katika sehemu yetu ya 5 ni kukesha. Kipengele hiki cha kukesha nilikuwa nimekisemea kwenye volume 1 lakini sikukifundisha. Kwa hiyo nimekuja kukipachika huku mbele kwenye volume 5. Bwana Yesu asifiwe. Vipengele vitatu: pazia la hekalu, alafu huzuni, alafu kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema pazia la hekalu kwenye kipengele cha kwanza tunamaanisha nini? Ngoja nijenge msingi kidogo, alafu nikiingia kwenye maandiko utanielewa. Ndani ya lile hekalu kulikuwa na pazia, na ndani ya pazia kulikuwa na chumba cha patakatifu pa patakatifu. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Ibrania, maandiko yananiambia katika kitabu cha Ibrania ile sura ya 6, Waebrania sura ya 6, tusome mstari wa 18 na wa 19. Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa 19, tulionayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Nimalizie na 20. Alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Angalia, kuna nguvu iliyokuwa ina determine uwepo wa pazia. Kuna nguvu iliyokuwa ina determine uwepo wa pazia. Lile pazia lilikuwa ni pana na ni kubwa sana. Wataalamu wengine wanatheolojia wanasema upana wake lilikuwa ni kama mita 4 lile pazia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia maandiko yananiambia, ndani ya pazia aliingia Yesu kwa ajili yetu. Aliingia Yesu kwa ajili yetu. Ndani ya pazia kulikuwa na kitu gani? Kulikuwa na sanduku la agano.
Sanduku la agano maana yake nini? Maana yake Mungu. Utaona wana wa Israeli walikuwa hawatembei bila lile sanduku. Sanduku likitwaliwa, maana yake Mungu hayupo katika hiyo nchi. Tunapozungumza habari ya kuketi pamoja na Mungu mbingu ya saba, katika kipengele hiki maana yake kuko kizuizi cha kwanza. Kizuizi. Unaweza ukawa mtakatifu kabisa, lakini ukawa huna maarifa. Na unaweza ukawa na bidii kabisa ya kumtafuta Mungu. Sawa sawa na Warumi sura ya 10 ule mstari wa kwanza. Maandiko yananiambia, Paulo anawaandikia Warumi anasema, ndugu zangu nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwambayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Ili wafanyaje? Waokolewe kutoka wapi? Angalia kitu ulicho nacho. Waokolewe kutoka wapi? Waokolewe kutoka wapi? Ni watu waliookoka wanaambiwa waokolewe. Ndugu zangu nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwambayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanaonyesha kiwango cha ukosefu wa maarifa, japokuwa watu wana juhudi. Unaweza ukaingia kwenye juhudi ya kuomba, lakini kumbe imekwamia mbingu ya kwanza. Au ukawa uko chini kabisa hapa, ukawa uko chini hapa unapata shida na ukang'ang'ana kupangua mapepo. Kila siku unavunja pepo wabaya, unavunja majeshi ya nguvu za giza, unavunja maaskari walio angani, ukapambana kabisa kwa juhudi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pazia la hekalu lilikuwa na matumaini ndani yake. Ndani yake kulikuwa na matumaini, ili kwa hayo matumaini tupate kumkaribia Mungu. Angalia maandiko yanachoniambia. Tulionayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, ile Ibrania sura ya 6 mstari wa 19, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia. Alimwingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba kila kitu kina kinyume chake. Kila kitu kina kinyume chake. Pazia ni kizuizi. Kwa hiyo Yesu alichokifanya ni kuondoa pazia ili watu waketi pamoja na sanduku la agano siku zote. Wakati sanduku la agano limeondoka kwa Daudi, Israeli, lilipoondoka likaenda kwa Wafilisti, likaanza kuwapiga. Maana yake ni Mungu. Wafilisti walikaa na Mungu wakiwa waovu, ndio walikaa na Mungu wasio wakati hawajatahiriwa. Ndio maana sanduku liliwapiga. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku liliwapiga. Kwa nini? Sanduku likikaa mahali limetoka ndani ya pazia likaanza kutembea. Leo sanduku aliko ndani ya pazia, liko kwa watu, mwakilishi wake ni Roho Mtakatifu. Sasa hawajui kwamba kila kitu kina kinyume chake. Kila kitu kina kinyume chake. Lilipowataka Wafilisti wakalirudisha, lakini wakiwa na dhahabu, wakiwa na sadaka, kulirudisha. Likiwa njiani linarudi Yerusalemu kutoka kwa Wafilisti, linatoka Israeli, linatoka kwa Wafilisti linarudi Israeli. Mtu mmoja auza kwa roho njema alitaka kulisaidia sanduku lilipokuwa limekungua, maana wale ng'ombe walikuwa walikokota, walikungua. Akaenda kinyume cha utaratibu, akalishika saidie lile gari lilikuwa limebeba sanduku, akafa. Daudi akaogopa, akasema lisije nyumbani mwa Bwana, lisije nyumbani mwangu. Wakatafuta mtu ambaye ni maskini, mtu asiyekuwa na heshima, Obedi. Likaenda kwa mtu mmoja anaitwa Mgiti. Lilipoingia kwake likamfanikisha. Kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo watu wanamtafuta Mungu na wanamtafuta Mungu katika kuomba, Lakini Mungu ni kama haonekani. Badala yake wakimaliza maombi wanaambulia mapigo. Nini? Pazia, kikwazo. Angalia, Yesu aliondoa pazia la hekalu, lakini leo limejengwa tena kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako, pazia limerudishwa. Ndio maana Mungu anatuma wajumbe kila siku. Mungu anatuma watumishi wake kila leo. Anapotutuma namna hii, anajua kabisa kanisa lake limeondoka na tayari limejiwekea utaratibu wa pazia tena, na halitaki kuguswa. Pazia ni kikwazo cha kutokuketi mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikwambie, hakuna kazi kubwa kama kuketi na Mungu siku zote. Ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana kuketi na Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lile pazia la hekalu lilikuwa linawaingizia faida kule ndani, ndio maana hawakutaka liondoke. Sasa Yesu alipokuja akaondoa faida yao, maana muda wake umekwisha. Na leo wachungaji wameweka pazia la hekalu tena, wamekuwekea pazia la hekalu, huwezi kuketi mbingu ya saba. Aina ya mafundisho yanayofundishwa kanisani kwako ni pazia la hekalu. Aina ya mahubiri yanayofundishwa kwako kuhusu kuomba na kumtafuta Mungu ni pazia la hekalu. Utawezaje kuketi na Mungu? Nimekwambia hivi, hakuna kazi kubwa kama kukaa na Mungu. Hakuna kazi kubwa. Ni rahisi ukapotoka na ukawa mwana mpotevu. Ni rahisi sana ukapotoka na ukawa mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni rahisi sana Mungu kukusamehe na kukutoa huko uliko kama mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake. Ni rahisi sana. Lakini ni ngumu sana mtoto ambaye hajawa mpotevu, aliyepo nyumbani kwa baba yake, ambaye hajawahi kuomba urithi kwa babaye, kuketi na mapenzi ya baba yake anapoona mwana mpotevu amerudi. Watu wengi walikuwa wanaomba uamsho ufike, uamsho, injili ya uamsho irudi, uamsho wa kanisa, uamsho wa kanisa, lakini hawakujua aina ya mafundisho ya huo uamsho wa kanisa ni aina gani ya mafundisho. Mtoto aliyepotea alipokuja, alipofika kwa baba yake, baba yake akafurahi, likawa jambo jema. Ni rahisi sana. Alikuwa ametazamia atafanywa kuwa mtumwa na chakula cha shida, afanye ale chakula kama watumwa, lakini baba yake akasema, wewe ni mtoto wangu, ulikuwa umekufa, sasa umefufuka. Yule kijana akajikwaa aliyekuwa ndani, kama ambavyo kanisa la walokole walivyojikwaa. Walokole wamejikwaa, Wapentekoste wamejikwaa, wamekwamia hapo. Mungu anapoleta kitu kipya, sio kipya, ni kile kile, ila kilikuwa ulikuwa hukijui. Ni kama kilikuwa hakipo kwako. Ni kwamba ulikuwa na pazia la hekalu. Kwa hiyo unasema injili hii ni mpya, haya mafundisho mbona ni magumu namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake umezoea mafundisho ya pazia, ya kuwekewa ndani ya pazia, kama Wayahudi walivyokuwa kwenye ndani ya pazia, wakiendelea kusikia Torati ya Musa, lakini hawaishiki. Sasa tunapoachilia mafundisho kuanzia volume 1, leo tuko 5, ili kukutengeneza, ili ukae mahali ambapo sanduku lipo, ukae na wewe. Tunapozungumza swala la mbingu ya saba, ni haki yako. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Wakolosai, yananiambia waziwazi, ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Wakolosai yanasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Wewe unafanya nini duniani? Katika ulimwengu wa roho unafanya nini? Ninazungumza na roho yako, ninazungumza na wewe, maana wewe ni roho. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo maana yake kama sisi ni uhai wetu umefichwa, maana yake nani kautoa huko? Unapokuwa unajililia shida za maisha ya duniani, nani kakutoa mbinguni? Nani kakutoa mbingu ya saba? Bwana aliponijia barazani kwake akanivuta nikaenda, akaniambia kaa hapa nikuonyeshe mambo yaliyoko.
Nataka watu wangu wakae hapa daima, wakae na mimi daima, wasiondoke. Nilipowanunua nilitazamia nikae nao mbingu ya saba, wasitoke. Uhai wao umefichwa hapa. Wachawi wanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kulogwa kumetoka wapi? Kwa nini unalogwa na umeokoka? Maana yake nani akakuambia uchukue uhai wako huko ulikokuwa? Kwa nini umechukuliwa huko ulikokuwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kweli hauko, unapoona hali iliyokukuta ni kweli hauko mbingu ya saba, hauko. Badala yake umeingia kwenye mafundisho manyonge ambayo yanakutengeneza, yanakuweka kwenye sheria, na hiyo sheria imekuwekea hukumu, na hiyo hukumu imesababisha pazia la hekalu likae mpaka utoke hapo, utoke kiufahamu, maana wewe ni ufahamu, ili urudi mahali ambapo unapaswa kukaa. Kwa hiyo nimekuambia kila kitu kina kinyume chake, kina kinyume chake. Nimekwambia hakuna kazi kubwa kama kukaa na Mungu. Acha nirudi kwenye hiyo point, kwenye hili kipengele cha kwanza cha kikwazo cha pazia la hekalu, kinachozuia watu wasiketi mbingu ya saba. Aina ya mafundisho unayopokea kanisani kwako. Tafsiri, jana tuliona kipengele cha tafsiri, tafsiri inavyokukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kipengele kile ambacho tafsiri inavyokwamisha watu. Nikachukua mfano wa shetani kwamba nani adui yako kati ya wewe, mwili wako na shetani, nani adui? Biblia inamtaja shetani kama mjaribu. Biblia inasema mjaribu akamwijia. Mjaribu. Shetani hakusema, hakuitwa kama adui, anaitwa kama mjaribu. Wakati mwingine maandiko yananiambia katika kitabu cha Petro wa kwanza yanamtaja shetani kama ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, yanamsema kama mshtaki wenu. Yanamtaja shetani kama mshtaki. Hata wakati wa mwili wa Musa, shetani hakwenda kama adui, alienda kama mshtaki. Na hoja zake zilikuwa na nguvu pale mlimani wakiwa na malaika mkuu Mikaeli. Walikuwa na hoja, fuatilia maandiko. Kulikuwa na hoja nzito pale kitabu cha Yuda sura ya kwanza, wakati shetani anadai mwili wa Musa, malaika akamwambia Bwana nakukemee. Unajua kwa nini anasema Bwana nakukemee? Kwa sababu alikuwa na hoja nzito. Kuna mahali Musa aliyumba na hakuingia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia habari za mzee Eli, Eli alishindwa kuketi mbingu ya saba pamoja na Mungu ili ajue mawazo ya Mungu na nia yake. Ni watumishi wangapi leo ni wanatumika? Unajua kuwa mtumishi sio tatizo. Kuwa mtumishi sio tatizo. Tatizo una deliver nini? Ukiwa mtumishi usiwe mtumishi kwa sababu umetaka kuwa mtumishi. Ni lazima uwe mtumishi kwa sababu umewekwa kutumika. Na ukiwekwa kutumika unapewa ya kutumikia. Unapewa ya kutumikia. Sasa wewe hujapewa, unatumika kwa yapi? Huwezi ukaajiriwa hotelini alafu chakula hakuna cha kuhudumia wateja. Wewe ni mhudumu wa kazi gani hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tuna watumishi wanaotumika, lakini wanachokitumikisha, kinachowatumikisha hawakijui, na wanachohudumu kwacho hawadelivi kitu chochote. Ni upepo tu. Ni upepo tu. Kwa hiyo ndio maana sasa ile mifumo imetengeneza pazia, na watu wa Mungu wanashindwa kuketi na Mungu. Okay. Nilikuonyesha tu nyuma kidogo tafsiri. Shetani unamtafsiri kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wao umepiga magoti kuomba, ukidai haki zako kwa Mungu kama maandiko yanavyosema, atawapeni haki yenu upesi. Angalia, wakati umepiga magoti kuomba Bwana juu ya kitu unachokielekeza kukiombea, shetani anakwenda juu. Akishapanda juu anakuwa mshtaki wako. Na akifika kule anasikilizwa. Anayemsikiliza ni Mungu. Shetani ana uwezo wa kupanda mpaka mbingu ya saba, anasikilizwa na Mungu. Wewe uliyeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu umekwama kwa sababu huna maarifa. Unakwamishwa, uendi mbingu ya saba. Kwa hiyo hoja zako kuzipangua pale kwa shetani inakuwa ni tatizo. Maana wewe haupo, shetani yuko mpaka kwenye kiti cha enzi, amekutangulia ikulu. Na ikulu akifika pale anafunguliwa. Anaambiwa, mnajua jamani, muda wangu bado, kwa hiyo nataka kumuona mkuu. Anakuta malaika wamekaa pale walinzi. Shetani vipi? Nataka kumuona mkuu bwana. Nani? Mungu.
Nataka kumuona. Si mnajua muda wangu mimi wa kuwahukumu bado. Nimeshahukumiwa, lakini muda wa kutupwa kule jehanamu bado. Kwa hiyo bado nina haki ya kuzungumza naye. Kwa nini? Watu wake duniani wananichanganya. Wamwambie hata yeye mwenyewe aone. Tuzungumze hapa hili jambo, si amesema hivi, liko kisheria kabisa. Kwani amesemaje kwa habari ya pazia la hekalu? Mungu amesemaje? Kwa habari ya watu wake kukesha, amesemaje? Kila kitu kina kinyume chake. Mungu amesemaje? Si unaona? Hili jambo ni watu ni wa kwangu. Hapa Mungu lazima tuzungumze sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaonyesha Petro aligundua hii siri kwamba shetani anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Hakumezi tu kwa sababu ametaka kukumeza, anakumeza kwa sababu amepewa ruhusa ya kukumeza. Ndio maana amesema iwe ikesheni, mshtaki wenu. Mshtaki sio adui, mshtaki. Adui ni wewe, mwili wako ndio adui yako. Kwa hiyo kinachokukwamisha ni yale mahitaji ya huo mwili unaotaka kuhudumia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na mafundisho unayofundishwa yanahusu mwili wako, na mwili wako hauwezi kuokolewa, ila mwili wako ukijua kuutumia utautiisha uende pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikaa hapo nitachelewa sana. Ngoja nirudi hapa. Ngoja nirudi hapa. Kuketi na Mungu mbingu ya saba. Kuketi na Mungu mbingu ya saba. Maandiko yananiambia kitabu kile cha Ayubu. Kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza. Biblia inasema ule mstari wa 6 sura ya kwanza ya Ayubu. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Wana wa Mungu walikuwa wapi? Kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, unatoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umeangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa hapa kuna makundi mawili. Sio watu wengi wamesoma hapa na wakafunuliwa na Roho kilichoko ndani, kilichojificha hapa. Kuna vitu viwili hapa ndani, kuna makundi mawili hapa ndani. Kuna kundi la kwanza wanaitwa wana wa Mungu. Hawa wana wa Mungu wako duniani kote. Kuna muda wa ibada mbinguni ambao Mungu huwa anawaita wanaye, njooni tuabudu pamoja. Wanaketi naye mbingu ya saba. Ibada ilipotangazwa, wana wa Mungu wakajihudhurisha mbele za Bwana. Maana yake mbingu ya saba, Mungu atokage hapo. Huwa atoki hapo, ila anatuvuta sisi twende kwake, tukae naye. Mungu hawezi kutuacha katika dunia hii iliyochafuka, yenye shida, zenye mapepo, yenye majini, yenye kila kitu chenye tamaa mbaya. Ila katika mwili tuko hapa, lakini katika roho hatuko hapa. Tuko kwenye kiti cha enzi mbingu ya saba. Ndio maana nafundisha mafundisho haya ili urudi pale uketi na yeye, si tu katika kuomba, bali katika roho. Nimeanza jana hiyo season, kuketi na Mungu katika roho siku zote. Sasa angalia kundi la kwanza ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu hawakuwa na mashtaka yoyote. Shetani hakupeleka mashtaka juu ya wana wa Mungu waliokuwa wanafanya ibada na Mungu. Ibada ilipoisha, wana wa Mungu na Mungu, ibada ilipoisha, Mungu akasema kuna mgeni ameingia, niandalieni meza ya mazungumzo. Malaika wanajua utaratibu wa wageni wakiingia, na meza ya mazungumzo ya Mungu inawekwa pale. Wakatengeneza kama kuna, unajua wageni wakifika, hata kama ni adui yako, hata kama ni hasimu wako, unataka kuzungumza, labda pengine kuna mambo anataka kufanya. Niambia, umefuata nini shetani huku juu? Akasema, Bwana, unaona jasho linanitoka sana. Usione hali ngumu sana huko duniani. Ulinitupa, unajua wewe mwanaume ni wa ajabu sana. Ulinitupa kule ni pagumu. Kule ni pagumu sana, jasho kali, jua kali, ni mateso kweli kweli. Hata kule kuzimu uliko niweka na penyewe pia ni hatari. Sasa unajua ulikuwaga huku mbinguni, ulikuwa ni kiburi chako kilikushusha. Si wewe ndio ulikataa kunitumikia. Sasa una hoja gani leo? Kwani ibada yako na wana wa Mungu imeisha? Mungu akasema ni kama tumemaliza, lakini tutaendelea tena baadaye kwa sababu kuna majira ya ibada. Nafikiri unajua, maana ni mzoefu huku mbinguni.
Akasema ni kweli. Lakini leo una ajenda gani leo? Akasema leo bwana nimefika hapa, kwanza kuna juice hapa, kuna kahawa. Hivyo vitu vipo tu. Huwezi kunyimwa. Si muda wako wa kuhukumiwa bado, wa kutupa kujehanamu bado. Ila umekwisha kuhukumiwa lakini muda bado. Kwa hiyo mtu aliyehukumiwa kunyongwa, magazeti anapelekewa, chai anakunywa, kahawa anapewa. Unafikiri Mungu ni katili namna hiyo? Mungu sio katili hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wala shetani unayemsema wewe ana mapembe na nini, sio hivyo unavyomuona. Shetani hana mapembe. Hana. Ni mzuri sana. Umbo lake hakunyang'anywa na uzuri wake hakuondolewa, na kuimba kwake kwa uzuri hakuondolewa. Ni wewe tu ndio umecreate katika fikra zako shetani ana mapembe, ana nini, miguu imeenda hivi, ni wewe ndio umecreate. Bwana asifiwe sana. Na Mungu kwa kutofautisha hicho kitu kwa namna ile, imebidi shetani avae hilo umbo kwa kazi maalum. Shetani anajibadilisha kwa umbo lolote lile. Anavaa kiumbe cha kutisha. Hivyo viumbe viko duniani. Shetani anaangalia kiumbe gani hapa, nikiwatokea watakatifu wanaomtafuta Mungu nitawatisha. Anavaa kiumbe cha ajabu. Anaweza akavaa kobra. Shetani anaweza akavaa chatu. Shetani anaweza akaingia kwenye simba akamvaa. Shetani anaweza akavaa umbo lolote lile la ajabu la kutisha, lenye manywele mengi, lenye makucha marefu na nini, lenye kutisha, akavaa mavampaya. Anaweza akavaa viumbe ambavyo havionekani katika hii Afrika, viko huko sehemu za Australia. Viumbe vingine viko baharini, Mungu ameviumba vya ajabu sana. Shetani anaweza akavivaa kama samaki, umbo kama samaki na miguu kama 20 hivi, akavaa akakutokea ili akutishe. Lakini haimaanishi shetani ni yeye ana umbo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akamwambia karibu bwana. Akasema una hoja gani? Nina hoja juu ya Ayubu. Kwa nini? Hiyo hoja unajua, okay. Aliyeanzisha hoja hiyo ni Mungu, sio shetani. Shetani alisema nimetoka kuzunguka zunguka huko na huko duniani. Bwana ndio alimuuliza, umemwona Mungu anataka kujivunia Ayubu wake duniani? Akamwambia unayejivunia si kwa sababu umemzunguka, umemlinda. Kuna kitu umemzungukia. Okay, hiyo sio point yao kwenda huko. Acha nirudi hapa. Shetani akakubaliwa mbinguni kusikilizwa hoja zake. Akaambiwa nenda basi, lakini usiguse uhai wake. Akaenda. Baadaye akafeli. Aliporudi mara ya pili akaambia vipi? Akasema ni ayo, sasa unajua wewe umempa mwili na afya nzuri, sasa unasemaje? Ngozi kwa ngozi. Akampiga na majipu na nini. Ndipo Ayubu akaingia kwenye shida kubwa. Lakini utaangalia hizo ni debate ya watu wawili. Sasa ukitaka kuhakiki ninachokisema, angalia Malaki. Malaki sura ya 3. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Ule mstari wa 13 mpaka wa 15. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Mstari wa 16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Makundi mawili. Kundi la kwanza liko duniani, haliko kwenye kiti cha enzi, linalalamika juu ya uwepo wa Mungu kwao. Linalalamika, Mungu umetuacha, mbona tuna magonjwa, mbona mimi ninakutumikia, natoa sana fungu la 10 lakini na kisukari, Bwana mbona nafungua biashara, kila biashara ninayofungua mbona inafilisika. Mungu, angalia jinsi ninavyojitoa kanisani kwako. Ninaenda kanisani namhudumia mchungaji, lakini jinsi ninavyozidi kumhudumia mchungaji ndio mabaya yanazidi kunipata, nasemwa, nasengenywa, nimeinukiwa mpaka tena nimetengwa na wazee wa kanisa wamenichukia. Mbona tukutumikiao ndio tuna ambao tunabomolewa, tunavurugwa.
Wasio kutumikia mbona ndio wanaojengwa? Hilo kundi linalalamika liko leo. Pazia la hekalu. Pazia la hekalu. Hilo kundi haliko kwenye kiti cha enzi mbingu ya saba, liko duniani. Linafanya mambo ili litazamwe na watu. Ukitoa sadaka ni ili watu wakusifu. Mtu asipokuambia asante nimepokea sadaka yako, unajikwaa. Mwana mtumishi hajaniambia amepokea sadaka yangu, nampigia simu apokee, unajikwaa. Kumbe unapaswa tu kutuma sadaka. Jina likija Mwalimu Tengwa, Augustine Tengwa, unapaswa tu useme Baba nakushukuru maana imeenda. Hata kama sijarudisha mtumishi ubarikiwe, maana wakati mwingine nashindwa hata kurudisha kwa Mungu amenitight mahali fulani. Lakini sadaka za watu wa Mungu zimeingia, nasema Baba ubarikiwe, kazi yako iendelee. Hawa watu nawaleta wote mbele zako. Kwa hiyo kwa sababu uko duniani unataka tu kwamba lazima nirudishe na mimi comment kwako kwamba mtumishi unajua. Mimi na maombi yangu kwa ajili yako ya kushukuru. Ninapopokea sadaka zako naingia kwa Bwana. Namwambia Bwana nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Nakushukuru kwa ajili ya hii sadaka. Lakini na wewe pia unapaswa kuingia kwenye magoti ukishatoa sadaka. Mungu asante kwa kuwa umenipa nafasi ya kutoa sadaka. Kuna watu wanataka kutoa sadaka lakini wameshindwa, wamekwama. Mungu unakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kukutolea sadaka. Nakushukuru Bwana, nipe tena nafasi nyingine ya kukutolea sadaka. Lakini watu hawajui. Kwa hiyo kwa sababu wako duniani, mzee wa kanisa mbona hajanitangaza kama mimi nimetoa huo mchango? Mbona hajatangaza kama mimi ndiye nimelipa hiyo gharama za chakula na hoteli na nini na usafiri na mafuta ya gari? Mbona hajatangaza kama mimi ndio nimefanya? Kundi linalalamika huku chini. Kwa sababu gani? Halitaki kuketi mbingu ya saba Bwana. Sasa angalia hili kundi baada ya malalamishi haya yote, maneno yenu yamekuwa magumu kwa ajili yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Wanasema tumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Tumepata faida gani kwa kwenda mbele za Mungu kwa huzuni na kwa kuimba nyimbo nzuri? Mbona hatuoni faida? Tuna miaka 20 tumeokoka, mbona hatuoni lolote? Tangu nimemaliza chuo kikuu sijapata kazi, nipo tu naishi hivi hivi. Watoto wangu wako nyumbani hawasomi shule, mbona maisha yamekuwa magumu? Mbona nimeanzisha ufugaji wa ng'ombe, ng'ombe zote zimekufa. Nimeanzisha biashara ya magari, kukodi magari na makampuni makubwa. Nimeanzisha kampuni imefilisika. Mbona nimekwama? Lakini Mungu nakutumikia. Ndiyo hoja zenu maneno. Sasa haya maneno yanakuwa katika maombi. Sio kwamba unayanena tu ndani, yanakuwa ni maombi ndani. Yakiwa ni maombi yanaenda kwa Baba. Mungu anasikia manunguniko yenu kwenye mioyo yenu kama maombi. Hawa watu wananena maneno juu yangu, wananungunika mioyoni mwao. Sasa angalia kundi lingine, ule mstari wa 16, ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, na hawa nao ni watu gani? Hili kundi lilikuwa wapi? Lilikuwa kwenye ibada na Mungu. Wakati nyinyi mnalalamika walokole mmekwama, wakati wachungaji wanalalamika wamekwama, kanisa likui, amehama location moja kwenda location nyingine kufungua kanisa, mambo yaendi. Anajaribu hapa panakataa, anajaribu hapa panakataa, panakataa kwa sababu hukuitwa. Na kama umeitwa una maagizo, na kama una maagizo umepewa muda wa kutumika. Kwa sababu huwezi kutumika tu kwa kuwa umeambiwa katumike, lazima upewe maagizo ya kusema kutumika kwako. Okay, ni wapi umeambiwa na kwa ili iweje? Sema uulize mbele za Bwana. Sasa wewe unaenda tu kwa sababu umeambiwa wewe ni mchungaji unafungua tu kanisa hapa, nasikia wito. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Aliyekuambia ni nani? Hicho sio kigezo. Muombeni Bwana, mavuno ndio kigezo. Ajenda sio mavuno kuwa mengi na wavunaji wa kwenda shambani hawako. Angalia kile kipengele pale kiko kinasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Sasa wewe hujapeleka, unajipeleka. Alafu unasema nasikia raha. Tengwa, mbona ulikuwa unakataa kutumika? Nataka nijue natumikaje, nasema nini ukinituma huko? Naomba kujithibitisha kwako. Sio jambo rahisi. Musa alikataa, Mungu siwezi kwenda. Kwanza mimi nina uzito wa kusema. Unafikiri ni raha tu? Ni raha kwa sababu umejipeleka, lakini wanaomtumikia Mungu ndani wana huzuni ya roho. Huwezi kupata raha. Kipengele cha pili hicho nitakuja nikueleza vizuri kuhusiana na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko hapo kwenye hicho kikwazo cha pazia la hekalu ambacho kimekukwamisha leo. Sasa hawa jamaa wakawa wanasikiliza maneno ya hili kundi lililoko duniani ambalo linanungunika, linajiita watumishi wa Bwana. Hili kundi linajiita wana maombi. Hili kundi linajiita watumishi walioko kwenye huduma fulani, linajiita, lakini halijulikani mbinguni. Kwa sababu nini? Halitaki Kwenda kusogea na kuketi mbingu ya saba kwa Bwana. Mungu anaposema leteni hoja zenu, maana yake lazima hiyo hoja yako ihakikishe na uwepo uwe na watu wanaojua kuandika hoja vizuri, kujenga hoja. Sio unapeleka tu. Mungu asikilizi kila hoja. Hawa jamaa wakasema hawa ni wakina nani? Waliposemezana wao kwa wao, Mungu Bwana akasikia, akasikiliza, alafu akasikia. Kuna kusikiliza na kusikia. Aliposikia vitabu vya ukumbusho vikafunguliwa, yakaandikwa maneno yao. Haya, Mungu akasema documentary yangu huwa inatunza vitu kama namna kama hivi, ikaweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitajikita hapo. Hii volume 5 naweza nisimalize leo sababu ina vipengele vingi sana. Ni vipengele vingi sana. Watu walivyokwama. Bwana Yesu asifiwe. Acha nijaribu kipengele kingine cha pili. Sio kwamba nimemaliza cha kwanza cha pazia la hekalu. Nimeona tu nikatishe. Ili tu niguseguse. Ni pengine unaweza kawa wewe umepona kwenye hicho, lakini ukataka kidawa nyingine ya kukusogeza mbele, nikigusa cha pili pengine utasogea. Kukesha. Kukesha. Nimekwambia kila kitu kina advantage na disadvantage. Kwenye kipengele cha kwanza volume 5 nimekwambia hivi, kizuizi kinachokuzuia usiketi mbingu ya saba ni pazia la hekalu. Limerudishwa tena. Pazia la hekalu ni kitu gani? Mfumo wa ibada uliojitungia wenyewe. Naomba kabla sijaenda kipengele cha pili, kabla sijakisema kipengele cha pili kukesha, acha nikupe andiko la mwisho. Acha nikupe andiko la mwisho. Hiyo Kolosai sura ya 2 mstari wa 20. Kwenye ile jambo la kwanza, samahani nikupe hapo ili uondoke nacho hiki pia kitakusaidia. Anasema hivi: basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Unaona kosa lako. Kosa lako umejitengenezea mifumo ya mafundisho kama mtu unayekaa duniani. Hilo ndio kosa. Sasa anaposema mafundisho kama watu mnaokaa duniani, maana yake ni mfumo wa kiroho ni mfumo wa kiroho gandamizi, lakini mfumo huo umeachiliwa katika mwili kana kwamba ni wa kiroho katika Mungu, lakini ni wa kiroho katika ulimwengu wa roho wa giza. Si kila kitu kilicho katika roho ni Mungu. Katika roho kuna Mungu na kuna shetani. Kuna giza na kuna nuru. Katika roho huko kuna nuru na giza. Sasa unaweza ukawa kwenye ibada, unapiga makofi, unaimba, mchungaji anahubiri, lakini mmepotoka, mko gizani. Kwa hiyo sio kigezo kuimba, sio kigezo kutoa sadaka, sio kigezo kutoa fungu la 10 hapo kanisani kwako, sio kigezo wewe kuwa mzee wa kanisa, sio kigezo. Mafundisho, mafundisho. Angalia maandiko yanavyosema. Hiyo sura ya 2 mstari wa 20. Ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Kwa hiyo kigezo ni kule mfumo wa kukaa kama duniani. Hiyo ndio tatizo. Na leo kanisa lina mfumo wa kidunia. Mfumo wa kanisa liko kidunia. Umejitia chini ya amri kama wenye kukaa duniani. Ni wachungaji wangapi wanaojipendekeza leo hata kwa wakuu serikalini? Ni maaskofu wangapi wanaojipendekeza kama wenye kuishi duniani wanaojipendekeza? Ni manabii wangapi wanaojipendekeza? Ulishaona nabii wa Mungu anajipendekeza? Ulishaona mchungaji wa Mungu anajipendekeza? Uliona watu wanavyojipendekeza? Bwana Yesu asifiwe. Kama wenye kuishi duniani. Wanaandika write up kwenye mataifa ya nje kuomba msaada kama wenye kuishi duniani. Mifumo yao ya kidunia kama wenye kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo mifumo inakukwamisha usiketi pamoja na Mungu. Alafu namalizia mstari huo. Angalia. Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima. Yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kutawala mwili kwa ukali. Unajua mimi nimeokoka Bwana, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Unajua mimi nimeokoka sasa, unajua lazima tuweke utaratibu fulani fulani. Kwa hiyo unakuta watu wameshika Biblia wako staff kidogo, na Biblia kama inaingia kanisani, anaonekana mwenye hekima. Anafika pale kiti kinavutwa kidogo, anaambiwa keti hapo, anakaa kana kwamba yani hivyo, yanaonekana kama ni hekima. Mzee wa kanisa anasimama, anachukua kitabu cha matangazo, anatangaza wale mlioahidi mifukani kwa kamati ya ujenzi. Tunaomba sasa kamati ya ujenzi ije hapa isome majina wale walioahidi kwa ajili ya michango ya ujenzi. Anainuka mtu kwa staa kubwa, anatembea na nyata, anatia sadaka kwenye kikapu. Ni kama yana hekima namna hii. Inasimama kwaya, wamevaa sare nzuri, wanaimba kwa ustaa, nyimbo nzuri, wanaimba wakiwa vizuri, wamesuka nywele zao ndefu mpaka kwenye kiuno zinafika, lakini wao nywele zao wakiuhalisia ni fupi, lakini zimeshakuwa ndefu mpaka huko kwenye kiuno, utajua zimefikaje, utajua mwenyewe, lakini wanaonekana wako sawa, smart. Ibada huwezi jitungia wenyewe. Mchungaji anasimama akiwa anahubiri, atoki madhabahuni kama hapa nilipo mimi, anakuwa tu pale pale, anahubiri kwa star, atoki jasho. Kola yake imekaa vizuri pale, kana kwamba yana hekima hayo mambo. Tembeleni wageni waliokuja, wapeni soda, tengenezeni nafasi ya wageni kufika. Wakija wageni wapate soda, ni vizuri, ni kama ni yamepata heshima, lakini hayafai wakati wa kutumiwa. Anaposema wakati wa kutumiwa na nani? Anaposema lakini, ngoja nikupe kipengele hiki cha moto. Ndicho Roho Mtakatifu alitaka anirudishe hapa kwenye ile kipengele cha kwanza kabla sijaingia cha pili. Anasema hivi, kile kipengele mstari wa 23, kipengele cha mwisho, kipengele E. Sasa, lakini hayafai kitu wakati wa kuzizuia tamaa za mwili. Hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Okay. Hapa juu anasema hivi, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia kwa kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Sasa tamaa za mwili wengi wanajua ni uzinzi, uasherati, ndio wanajua tamaa za mwili. Kuvuta sigara, tamaa za mwili. Angalia, tamaa za mwili ni kuonyesha tamaa ya mwili moja hapo. Baba nibariki, Baba niinue, niinue Baba. Baba naomba unipe gari. Tamaa za mwili. Nisaidie Mungu, nisaidie Baba niweze kumaliza jengo langu. Tamaa za mwili. Manake unaenda katika mfumo wa kuomba vitu ambavyo Mungu hakutaka uviombe. Tamaa za mwili, maisha ya dunia hii. Mungu alitaka uombee, wewe ni nani? Mwambie katika hali ya kuomba, nataka nikuonyeshe kipengele ambacho unapaswa usimame nacho unapokuwa unataka kusogea mbingu ya saba. Mwambie Mungu, umeleta duniani nifanye kazi gani? Kwa nini nipo duniani? Bwana, kwa nini niko hapa? Mimi ni nani? Na ili niwe nini hapa duniani? Nionyeshe mapenzi yako juu yangu. Hayo ndio maombi. Nionyeshe mapenzi yako juu yangu. Siwezi kufanya lolote Mungu bila wewe kuniambia. Naomba. Najua Mungu na watu wengi dunia hii ni wa kwako, lakini pia na mimi ni wa kwako. Niambie, umeniweka hapa duniani nifanye nini? Hayo ndio maombi. Sasa Mungu akisha kujibu wewe ni nani, ndio unaanza mchakato sasa wa kutengeneza uhusiano wako na Mungu kwa kina, baada ya Mungu kukutambulisha wewe ni fulani. Sio unaenda tu. Okay. Hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Hayafai. Ukirudi pale juu mstari wa 21, msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa. Na nani? Wakati wa kutumiwa, nani anayatumia? Wakati wa kutumiwa manake kuna malaika huwa wanaachiliwa. Wanaripoti kwa ajili yako. Kila mtu ana malaika wapo wamewekwa kwa ajili yake. Lakini wengine malaika wameshasitisha zamu zao kwa watu. Kwa sababu kila wanaposhuka na kikombe cha kuchukua matukio ili wakayatumie, cha kuchukua mambo ya kwako ili yapelekwe kwenye kile kikombe cha Bwana. Maana mbinguni kuna kikombe cha maombi kinachopokea maombi, na kuna chetezo ambacho huwa yanachanganywa maombi kutoka kwenye kile chombo yanawekwa kwenye chetezo. Kile chetezo kila moto. Kwa hiyo yale maombi yanatakiwa yatumike. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikae kidogo dakika moja. Nasema hivi, Malaika huwa wanashuka kuangalia kazi zako ulizozifanya na ibada zako unazozifanya. Wanapotumwa kuja kuchukua taarifa zako, kwa sababu umekataa kupanda juu kuketi mbingu ya saba, taarifa zako zinakuwa ni za kuchungulia mno, ni za kutafuta. Wengine taarifa zao ziko karibu kwenye kiti cha enzi, zinachukuliwa kirahisi zile kazi zao, maombi yao yanachukuliwa kirahisi, maana wako pale wameketi na Bwana na wanajua nini waombe. Wengine wako mbali chini duniani, wanang'ang'ana, ndio kwanza ni kama kamshumaa, ile nuru yake kama kamshumaa. Sasa malaika wanapotaka kuchukua matendo yao na maombi yao ili wayapeleke yakatumike, yanakuwa shida sana, ni very yani, yanakuwa ni delicate, alafu yanakuwa ni kama ya kuunganisha unganisha, hapa ni juzi na kule mwaka jana. Alifanya nini tena? Alitumikaga na TENGWA mwezi uliopita kidogo alitumika, alafu tena akanungunika. Oh, sasa wanaokota, hebu chukua kale. Sasa tuungeunge, pengine tutamsaidia, tutietie mbolea ili mwaka huu aendelee kuonekana, tumsubiri na mwaka kesho. Wanajaribu kuungaunga, lakini mtu anaendelea kunyauka. Mwile mtumwa anasema, oh, acha nimwagilie tena Bwana, usije kuukata mti huu. Yesu anaendelea kukuombea akiwa mbele za Bwana kwenye kiti cha enzi. Yesu kama mwombezi anaendelea kukuombea, badilika, badilika basi, badilika. Huo utaratibu wa ibada sio wenyewe, anakuja kwenye ndoto, anakuja kwenye maono ili ubadilike. Hutaki kusikia. Umeng'ang'ana tu na ibada zako za mwili ulizojitungia mwenyewe. Unang'ang'ana tu na maombi yako. Napiga adui zangu, napiga adui zangu. Mama fulani ananiloga, napiga, napiga. Bwana anakuletea ndoto, anakuambia mwanangu sio hivyo. Unakataa hiyo ndoto ni ya mashetani, uamini kama ni Mungu amekuletea ndoto ile. Malaika wanasema sasa sisi tupeleke nini? Kwa hiyo wanaungaunga kakipande haka na kakipande haka, ndio sasa wanataka viende. Wakifika tu juu mbinguni vinasambaa. Wanasema oh, hakuna kitu. Hayafai kitu wakati wa kutumiwa. Sasa yale maombi yanachanganywa, unakuwa moto. Alafu yanakuwa mapigo, yanarushwa huko. Vinakuwa ni vitendea kazi vya kiti cha enzi cha Mungu. Yale maombi yako na matendo yako yanang'aa kama taa, yanakuwa ni vitu vya kutumika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani Mungu ajivunie watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao, alafu hao watakatifu vitu vyao visitumiwe mbinguni. Mungu anapata nini? Maana yake matendo ya watakatifu na maisha yao na wokovu walio nao na maombi yao vinatumika kama silaha za kivita mbinguni kwa ajili ya makombora ya kuhakikisha kwamba dunia inakaa salama, na kila haini anayetaka, wakati kanisa langu liko duniani lazima nililinde, na kuna roho saba za Mungu ziko duniani zinazunguka zunguka kote, na macho saba ya Mungu yako kila mahali yakiangalia, yakitafuta wacha Mungu wake na wakamilifu wake. Sitatoka hapo niking'ang'ana. Acha nijaribu kipengele cha pili, kama ni cha pili sijui kama nitamaliza, nisipomaliza tutaendelea kesho. Volume 5 ni nzito kidogo. Ni nzito kidogo. Acha nirudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kukesha. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Kipengele cha kukesha. Hapo nilikuwa nakuonyesha pazia la hekalu. Kipengele cha kukesha. Kipengele cha kukesha. Mstari wa 6 sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Mstari wa 7. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kukesha. Yesu amesema mara nyingi sana kuhusu kukesha. Kesheni basi, kwa kuwa mjui siku wala saa atakayokuja Bwana wenu. Na mtumwa yule atakayesema bwana wake anakawia, asiwape wajoli wake chakula kwa wakati, bwana wake atakuja saa sio idhani, naye atamkata vipande viwili. Kesheni basi, kwa kuwa mjui siku wala saa atakayekuja Bwana wenu. Yesu amesema sana kuhusu kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kukesha ni kigezo kikubwa kitakachoweza kukusaidia kuona vitu visivyoonekana wakati wengine wamelala. Kukesha ni kigezo kikubwa kitakachoweza kukusaidia kuona vitu visivyoonekana, ila wewe utaviona wakati wengine wamelala. Kipengele A, Jambo la kwanza kwenye kipengele namba 2, kukesha. Kuona vitu visivyoonekana ambavyo wengine watakuwa wamelala. Okay. Tafsiri ya kukesha ni ipi? Tafsiri ya kukesha ni ipi? Je, kukesha ni huku tunakesha katika sala, tumepiga magoti usiku kucha? Ndio kukesha? Kukesha ni kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia, kama kukesha ni kuzuia kulala usingizi kitandani kwako, basi kuna watu wanaofanya kazi usiku wenye makampuni wanakesha. Je, ni kukesha kwa sababu hiyo? Kuna watu wanafanya shift za usiku wanakesha. Okay, kesheni mkiomba. Je, kushinda usiku kucha kwenye kuomba ndio kigezo cha maana ya kukesha? Kukesha hasa ni kufanyaje? Ili uvione vitu visivyoonekana ambavyo wengine wamelala usingizi, alafu wewe unaviona. Okay, acha nitarudi hapa baada ya dakika 3. Twende kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia. Hebu tuseme wote, hata bwana harusi alipokawia. Kama leo Bwana anaonekana amekawia, Yesu amekawia, bwana harusi amekawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Ishi hapo. Wote wakasinzia wakalala usingizi. Swali, 10 walilala wote. Sasa kama kukesha kilikuwa ni kigezo kwa maana ya tafsiri uliyoizoea kanisani kwako, ibada za mkesha siku ya Ijumaa, sikwambii ni vibaya, sikwambii ni vibaya, wala sikwambii uache. Nataka tu kukufundisha nini maana ya kukesha. Na katika kile jambo lile la kwanza kwenye kipengele cha pili kwenye hili kukesha, nimekwambia jambo la kwanza, mtu anayekesha ataona vitu ambavyo havionekani, ambavyo wengine ni vigumu kwao kuviona wakiwa wamelala, mpaka mtu anayekesha. Hivyo vitu ukishavichukua, nitakuonyesha jambo la pili, vinatumikaje? Vitatumikaje? Vitu utakavyoviona ukiwa kwenye kukesha, utavipeleka wapi? Na nani anakuja kuvichukua? Na akishaviona kwako ni nini hicho? Na utapanda atafanya nini kwako? Acha niseme kwanza hiki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kama kukesha ni kutokusinzia. Hawa wanawali 10 wote walilala usingizi Bwana, wote walilala. 10 wote walilala. Na saa ya kuja Bwana alipotokea mawinguni, alipokuja wote walisikia parapanda, haya tuamke. Wote walisikia parapanda. Wakatoka usingizini kabisa, wote wakaamka. Kwa hiyo walilala usingizi. Kwa hiyo kulala usingizi sio dhambi. Sikwambii usilale usingizi, usipolala usingizi utakufa. Lazima ulale. Usipolala utakufa. Mwanadamu ametengenezwa masaa 8 ya kulala usingizi. Usipolala usiku utalala mchana. Lazima tu ulale. Ukijipunguzia sana kulala masaa 6 4 kwa siku ya masaa 24 ni sawa, lakini mwili wako ukizoea namna hiyo unakuwa kama mwanajeshi. Lakini masaa 8 kiafya unatakiwa ulale masaa 8. Lakini sikwambii usilale. Lazima ulale. Kukesha ni kufanyaje? Kesheni basi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa wote walilala. Sasa angalia tafsiri ya kukesha. Turudi Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Tuanzie mstari wa kwanza hiyo sura ya 5, tukitafuta kipengele cha kukesha. Kukesha ni kufanyaje? Na Yesu alimaanisha kukesha, fanyeni nini mnapokuwa mnakesha? Mfanyeje mkikesha? Kukesha ni kufanyaje? Ili nije jambo la pili Kwenye kukuonyesha kwenye kipengele chochote cha kukesha, ni kuonyeshe vile vitu utakavyoviona, ni vitu gani utaviona na vitakusaidia nini na vina faida gani kwako, ndivyo vitakavyokupeleka mbingu ya saba, hivyo vitu. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi hajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Aya, ni kuongezea kipengele katika mstari wa 9. Kwa maana Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 10. Kwa ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au kwamba twalala. Kwamba twakesha au kwamba twalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuonyesha kukesha, uwe umelala au kwamba twakesha au kwamba twalala. Kwa hiyo kukesha kuko ndani ya kulala na kukesha kuko ndani ya kukesha. Watu wamechanganyikiwa. Narudia, kukesha, tafsiri ya kukesha iko ndani ya kukesha na kukesha kuko ndani ya kulala. Kwamba twalala au kwamba twakesha, hatutaangamia, tutaokolewa tu. Ni kukesha ni kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huku mstari wa 4 anasema, ule wa 5, wala hakika kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika wataokolewa. Huu mfano wa utungu wenye mimba, Roho wa Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu Paulo alitaka kumaanisha nini? Kwamba tayari mimba ikisha kuwepo utajifungua tu. Uchungu ukifika utazaa tu, hata kama ukikawia vipi utazaa tu. Kwa hiyo ukishakuwa na mimba utazaa tu. Kwa hiyo jambo la kujikinga, usiwe na mimba ili usije ukazaa. Wengine hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swala la mimba ukishakuwa nayo lazima uzae. Kwa hiyo kama unakwepa maumivu ya kuzaa, usiwe na mimba. Anaposema wala hakika hawataokolewa, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Mwenye mimba kwa nini amefananishwa na kutokuokolewa kwa watu ambao hawakeshi? Mwenye mimba utungu wake huja ghafla, lakini wakati unakuja ghafla unakuta maandalizi ya teksi ya kumpeleka hospitali hayapo. Namba za dereva teksi hazijaandaliwa, maana hajui kama siku hiyo utungu utakamata. Kwa hiyo ni vigumu sana kutengeneza mambo kwa uhalisia kwa mama anayetaka kujifungua, utungu ukija ghafla. Unakuta wanaume wanalalamika, unajua nisaidie bwana hela kidogo, mke wangu amepata uchungu na mpeleka hospitali, nisaidie. Watu wengine wanauliza, kwani wakati ana mimba ulikuwa hujajiandaa? Kwani hukujua mimba yake kwamba ni ya kwenda kujifungua? Kwani hukujua kama unaenda kupata mtoto? Nisaidie bwana, nikopeshe hela bwana, mke wangu yuko hospitali. Hukujua kwamba unapaswa kuzaa? Ndio inakuja, wala hakika wataokolewa. Ni ghafla, japokuwa alikuwa anajua mimba iko, lakini ghafla. Sasa neno Yesu kusema atakuja kama mwizi ni lugha inayotumika kwa watu ambao hawatanyakuliwa. Wacha nitoe mfano wa bunduki au bastola. Bunduki inapokokiwa kumpiga mtu au chochote kile inachotaka kupiga, kwa anayekoki kuipiga, ikishampata mtu au kitu kinachoenda kupiga hiyo risasi inapotoka kwenye bunduki, inapoenda kumpiga mtu, yule mtu aliyepigwa risasi huwa hasikii mlio. Akipigwa risasi Kama anapigwa sehemu ambayo itapoteza maisha yake, hawezi kusikia mlio kwa sababu atakuwa amekufa. Kwa sababu mlio hutokea nyuma, mshindo wa nyuma baada ya risasi kuwa imepiga mtu na imeua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anayesikia risasi ni yule ambaye hajafa. Ukisikia mlio wa bunduki ujue imekukosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Bwana kwa wale ambao wanakesha ndani ya kulala. Tutasikia mlio wa bunduki. Ule mlio tutakaosikia wa parapanda, tukiusikia tunaondoka, haiwi kama wizi, ila neno wizi inakuwa kwa yule aliyebaki. Ndugu yangu iko wapi? Maana hakusikia mlio wa bunduki, maana risasi imempata. Ndio anasema wala hakika hawataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliinuka wanawali watano wote, na wote wakaanza kuzitengeneza taa zao. Tatizo likawa kwenye mafuta. Mafuta ndiyo kukesha. Unaposema kukesha, ndani ya kukesha na kulala, wote walilala. Tatizo utakapoamshwa na ile mlio wa bunduki na ile mlio wa parapanda, mafuta unayo? Kukesha ni mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kukesha ni mafuta. Kulala tutalala wote, hakuna ambaye hatalala, wote tutalala. Tatizo mafuta. Mafuta ni kitu gani? Mafuta ni kitu gani? Mafuta ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijakuonyesha mafuta ni kitu gani, nitaeleza kwenye somo lijalo, kwenye vipengele kinachokuja, maana sitaweza kumaliza leo. Acha niishie hapo. Kaa na mimi hapa. Nitakueleza mafuta ni kitu gani. Alafu ukiwa unakesha, wengine wamelala, ni vitu gani utaviona? Utaona vitu gani? Na hivyo vitu vitakusaidia nini? Kuketi mbingu ya saba ni vitu gani na vitakusaidiaje? Kuketi mbingu ya saba ni vitu gani na vitakusaidiaje? Fuatana na mimi katika mfululizo wa somo hili la kuketishwa mbingu ya saba. Tutaanzia hapo. Tutaona mafuta ni kitu gani. Wengi wametafsiri mafuta kama Roho Mtakatifu, kama mafuta ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mafuta ni Roho, tutaona mafuta ni Roho Mtakatifu, tutajua. Kesheni. Kama mafuta ni Roho Mtakatifu, tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ni kitu gani? Alafu kukesha kunakozungumzwa ili uvione vitu ambavyo wengine hawataviona. Hivyo vitu ni vitu gani? Ili uwe navyo kwa safari ya kwenda mbinguni na kuketi pamoja na Bwana kwenye mbingu ya saba. Mungu akubariki sana. Nitaendelea tena kesho kuanzia hapo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo njema. Nalibariki jina lako e Bwana. Neno hili nenda nalo, limepandwa kwenye mioyo yao. Mioyo yao ni udongo. Linapoenda hili neno liende kama mbegu. Mioyo yao iwe tifutifu yenye udongo mzuri. Ninaombea hiyo mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, wakajue kabisa hakika ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu ya kumpendeza katika hiyo mbegu walioipata siku ya leo. Kila mmoja akajicheki ndani yake, ajicheki ndani yake, jicheki ndani yako. Hiyo mbegu inapopenya kwenye moyo wako, jikague kwenye moyo wako. Ni udongo gani unaopandwa? Ni udongo mzuri wenye kutoa mazao 100, matunda 100 au 60 au 30 au hakuna, au ni miiba? Kagua mioyo wako kama ni miiba. Roho Mtakatifu asaidie kukagua mioyo yao, ili neno lisije likapandwa wengine ni njia, mioyo yao ikapandwa njiani, na mbegu hii ikapandwa kwenye njia, ndege wakaja wakazila, au watu wakazikanyaga, au kwenye miamba. Moyo mgumu, ninaombea mioyo yao isiwe migumu wala mizito katika jina la Yesu Kristo. Isiwe mioyo ya jiwe, umba mioyo ya nyama Bwana, ukawalete watu wengi katika kusudi lako la uamsho wa siku za mwisho na injili ya siku za mwisho Na uamsho huu ndio wa mwisho. Kanisa, Yesu narudi. Uamsho wa kanisa huu ndio uamsho wa mwisho. Yesu narudi. Ulivyoniambia ni hivyo Bwana. Na sasa naomba watu wako walio pande nne za dunia upate kuwakusanya kimataifa, wakusanye kila mahali waliko. Wako wa mama wamekwama, wako wa baba wamekwama, wako vijana wamekwama, wako watoto wamekwama, wako wazee wamekwama, wako wachungaji wamekwama, wako manabii wamekwama, wametwezwa vipawa vyao. Baba, katika jina la Yesu, kupitia somo hili la kukesha, kipengele hiki cha kukesha na mfululizo wa volume na sehemu hizi za kuketi mbingu ya saba, fungua macho yao, fungua fahamu zao, walete pamoja, tukeshe nao katika roho, na tukuone wewe pindi unapokuja na unapotokea. Tukae na wewe siku zote bila kutoka mbingu ya saba. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Mungu akubariki.